Tumeishi maisha magumu. Mama yangu alikuwa anatulelea katika njia ya vibarua. Hatimaye hapo mahali baba yangu alipokuwa anaishi, baba yangu akakimbia akatuacha sisi na mama yangu. Mama yangu ametulelea katika hali ya vibarua mpaka tukawa tunaendelea. Hapo kwa shangazi yangu kukawa ndo mama yangu anafanya kazi, ambao ndo shangazi yangu tumbo moja na baba yangu. Tumeishi pale tukanyimwa shule, mheshimiwa, sijasoma hata darasa la kwanza, nikichunga ng'ombe za shangazi yangu. Mama yangu akalima vibarua mpaka akaweza kununua ng'ombe. Mama yangu akaja, babu yangu mzaa baba akafariki. Kwenye kikao cha kimila watu wanaambiwa dada mtu apewe ng'ombe na kaka mtu. Wakamchukua ng'ombe wangu wa mama yangu akampa shangazi yangu. Mama yangu akapewa shamba zaidi ya eka 2. Sasa baada ya hapo mama yangu akaja akanyang'anywa ile shamba na dada yake ya baba yangu akampa ndugu yake. Ndugu yake ameenda, tumeenda kwenye baraza la ardhi Mbuguni, na wakawa ile kaka yake akamnyang'anya ndugu yangu ndugu yake shamba pengine hapo pembeni, akachanganya na ile ya mama yangu. Mheshimiwa, tumeenda kila mahali huko kata ya Mbuguni tumeshindwa. Yule bwana akija anajua kuzungumza, tukifika hapa hatupati haki. Mheshimiwa, nashukuru Mungu tumekuona. Mama yangu na dada yangu hapa ni kilema. Leo nikasema nije kwa mkuu wa wilaya aje atusaidie. Tumeuza vikuku, tumekuja ili angalau tuweze kufika hapa, na Mungu alivyokuwa mkubwa, mheshimiwa, tumekukuta leo. Naomba utusaidie, hatuna pa kukwenda. Hata angalau mimi nadhani nikakimbia kimbia, lakini na dada yangu yuko kilema hapa, angalau hata basi kama tutapata iko kishamba, hata kama mimi naweza nikaenda kutafuta, lakini dada yangu mama yangu ndio huyu hapa. Kesho kutwa Mungu akimchukua dada yangu ataenda na wapi mheshimiwa? Tutaishi maisha gani mheshimiwa? Naomba tu kwa sababu serikali hii inatusaidia wanyonge ambao hatuwezi kukimbia mbali, hatuna elimu.
Peleka message usiku kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji akazima simu. Nikaruka ukuta pamoja na watoto wangu tukaenda mpaka kwa mwenyekiti tukamgongea zaidi ya dakika 20. Hakufungua mlango. Lakini baadaye alifungua baada ya dakika 20. Baada ya kufungua, alipotoka nikamuuliza mwenyekiti kuna shida gani? Kwa nini nakupigia simu uje unitoe watu wananiua na watoto mbona hukuja? Polisi. Nikatoka asubuhi nikaenda pale nikamkuta OCS yuko pale kwenye gari. Amelala kwenye gari yake hapo nje. Nikamwambia afande, nimekuja kwa sababu ya taarifa uliyopewa na mwenyekiti kwamba kuna mtu ambaye amevamia usiku. Akaniambia sasa hili swala tutalimalizia hapa hapa kwenye gari. Nimeenda ofisi ya kijiji hainisaidii, nimeenda kwa mtendaji wa kata juzi hanisaidii. Ndio nikaja ndio nimekuja kwa mheshimiwa sasa nitaka niingie ndio ninyi mkaingia. Kwa hiyo vitu kama hivyo mtatusaidiaje mheshimiwa RPC?
Dhani hanifai. OCD leo hii hii huyo muhamishe, peleka OCS mwingine. Nitaondoka naye nitaenda mkoani. Na hawa wahusika sasa hivi wapo. Natoa gari langu, mimi nitarudi kwa mguu kule kituoni. Natoa gari langu na vijana wa Field Force hao hapa. Ingia kwenye gari wakamatwe washughulikiwe. Gari langu liko full tank. Na hata kama atachelewa, mheshimiwa DC ni rafiki yangu, atanipa la kwake. Na mimi nipande leo kidogo gari ya DC kurudi kwangu. Na niwaombe kwa kweli wananchi, hatukubali serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Moja ya maelekezo tunayoyafanya na moja ya majukumu ya jeshi la polisi na hawa wenzetu wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ni kushughulikia kero za wananchi. Polisi wa wilaya hii chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna baadhi ya askari wazembezembe tumeshawaondoa. Hana mchezo huyu, simshangilie kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo sasa kama kuna wale walikuwa wana scratch scratch, jueni haki mtaipata. Mwisho, ndugu zangu, baba zangu na mama zangu, mimi tunajua tunaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka. Niwatakie kila laheri, mpate Pasaka nzuri. Na Mheshimiwa DC, tujitahidi yale matatizo wakati tunaingia kwenye sherehe hii, watu waingie wakiwa na amani na utulivu. Tuhakikishie kwamba jeshi la polisi ambaye kiongozi wake ni Afande Inspector General Simon Sirro, ambaye pia na mkubwa wake ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. John Pombe Magufuli, ambaye katika wilaya hii tunawakilishwa na Mheshimiwa Jerry Muro. Mimi nampenda, ni mchapakazi, anafuatilia. Tutasherehekea vizuri na haki zenu zote tutazishughulikia. Jeshi liko vizuri na tumejipanga. Lakini pia kama kuna askari bila kujali cheo chake Mnadhani anafanya yale yasiyopaswa, anaenda kinyume, hawatendei haki yenu, hana uharaka kama tunaotaka wa Mheshimiwa Rais, nitumie message, niletee taarifa, tutamshughulikia na tutamwambia akae pembeni, tutaleta watu wanaoweza kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais.
Nikiwa nao na tunatumia ukumbi wetu wa mkutano pale. Nadhani wananchi si mnapajua pale, si mnaona wanasheria pale. Kwa hiyo tumeona ili tuweze kushughulikia sasa masuala kama haya kwa wale watu ambao hawakujua haki zao, hawakujua wafanye nini mara baada ya maamuzi ya baraza la ardhi la kata, walipaswa kwenda wilaya, hawakwenda. Na sisi, na niwahakikishie wananchi wangu, haijalishi hata kama ukwenda baraza la ardhi la wilaya, kama ni haki yako utaipata tu. Hiyo lazima niwahakikishie. Haki ya mtu haipotei. Sheria zimetengenezwa na wanadamu, sheria sio misaafu mseme haziwezi kurekebishwa na kutengenezeka, lakini hatuwezi kuacha sheria hizi zikawakandamiza wananchi maskini ambao mnampigia kura Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia masuala magumu kama hayo. Ndiyo kazi yangu mimi mkuu wenu wa wilaya, na ndio maana mimi nikajiongeza nikatafuta wanasheria ambao nawalipa mimi kwenye kamshahara kangu kadogo, ili nao waweze kuwahudumia hawa. Na nikuhakikishie Mheshimiwa RPC, mzee umeleta hoja yako na kwa kuwa umeizungumza kwa mfalme yuko hapa bwana, nitakupa kipaumbele cha kwanza. Na sio kwa huyu tu, wananchi wangu wote mliokusanyika hapa leo, kazi ni moja tu, lazima tutawasikiliza wote na tutatatua changamoto. Msiogope. Juzi tulifanya kazi mpaka saa 3:30 usiku, na ndio maisha yetu, lakini wako wengine hatukuweza kuwaona wakaondoka, lakini kwa kuwa mmekuja, basi mnipe muda kidogo nimalize itifaki ya Mheshimiwa RPC hapa.